Jina tu, jina lake tu ndo mwenye akaunti zangu zote, anashughulika na nini, anapokaa, mimi itanisaidia.
Anashughulika na nini, anakaa wapi?
Na wewe ukiambia kitu uwe unaelewa.
So stress guys, hadi hapo anachanganyikiwa kuingia kwenye lifti mpaka anaambia wewe lift imejaa, atoke, anakimbia kwenye ngazi. Sasa I have another CCTV zinazoonyesha kaka mpaka anaenda na anashuka hadi chini. Angalia hizo CCTV guys. Wewe na best na CCTV, yani sijui pa kumpata. Anakaa Kinondoni. Really Ariel, mimi nakuomba naomba fulani mfungue hapo Real MDM hapo. Fungua DM yako Real. Naomba MDM hapo akutumie namba yake. My friend, yani mimi nikimpata mwamba, hela yote na, yani sina shida hata ya yani umeona kijana huyu hapa, anafungua simu yangu hapo, anashuka na ngazi. You see this camera? Then anatokea huku juu. So everything I have. Kuna mtu ambaye someone's serious boyfriend. Imagine ni mpenzi wa mtu na anamwambia naenda kazini na kazi yake ndio hii kuuliza watu, kututoa kwenye amani. So this guy
Mbili ili ni MDM.
really really Eliel, check your DM. Kuna nani director mkubwa amekudm anaitwa Lucas Swahili. Help me kutuma namba kwenye account yake sababu niko naye hapa. So that is the video. Usiniambie sijafanya tu yote CCTV. Kumpata mwizi sio rahisi my friend. Na usifikiri tu ni rahisi kama yani. Umeona huyu kijana huyu hapa, huyu anayetoka anaenda kwenye ngazi. This is the one take my phone and this is the guy I'm looking for. Anybody ana information. Kajuaje password zako? Wanafanya hivi siku hizi. It's very easy. Hata wewe inaweza kukutokea. When you upload it, you find my iPhone, wana mtandao wao unaitwa phishing. They, yani inakuja kama Apple ID, wanakuonyesha kama located iPhone yako ilipo, and then ukishaweka tu ile sijui password zako kwamba ndio simu yako sijui iCloud, kumbe inakuwa they turn it, yani wewe sijui kuelezaje. This is almost they scam me, they blackmail me, and he's still mtu hajazima simu yangu kaipokea for almost 3 hours or 4 hours. He's still online like taking things from my phone. Mpaka nimeamua kwenda Voda kufunga kila kitu. It was almost 5 hours or 6 hours. Ameweza kuchange account ya mwanangu saa 2 asubuhi baada tu ya kuchukua simu saa 11. Like this guy is very serious. Very, very serious. I'm very scared. My privacy, my things. I don't know where I can find him. Kesi ipo polisi ndio, lakini still I need to use my power and my name to find this guy kwa sababu mimi nalipwa mimi yani, bwana sikizeni niambie, yani mwamba kaniuliza kuliko mwanaume yote aliyekontoa bikra yoyote. Hadi daba wivu ambayo hata mapenzi hayaingii. Just know that. Just know that. Anybody know this guy, this guy jamani? Anybody huyu anayetoka jifanya anaongea na simu, eti anaongea na simu, anaongea na baba yake, hana tauba. Nimeenda hadi CCTV za nje, hamna hata gari alo request, alifanya anaongea na taxi, kafika tu pale nje kashusha simu mbio. Imagine this kind of people and they are going to the expensive club in town. Wanaenda sehemu za bei, sehemu expensive, sehemu ambazo wanajua kabisa this guy.
Weka ile clip nyingine, hiyo ile nyingine ndio inaonyesha vizuri.
Let me change. Hii hapa ndio inaonyesha mwizi vizuri, kwa sababu kama anaona mtu anamjua, jamani, jamani, yeah God waambie, kama mtu hujawahi kuibiwa huwezi kuelewa maumivu yangu. You just feel like kama nini, mwizi ana alama. Alama gani? Ana alama kichwani, yeah. Kama kakatika, yaani ni mtu ambaye ashapigwa mawe, ashapiga visanga, kama hapa kwenye nywele juu ameshonwa.
Sijizingatia.
Come see this bro. Bora akitoka hapo kale atageuka. Atakapoambiwa atageuka kwa lift imejaa. Si ndio? Si jumba kigeuka. Bora ile alama.
Eh, alishawahi kupigwa au alishawahi kushona.
Kama kapigwa jiwe, kashashona hivi, so ana alama kichwani. But it still doesn't say like I can find the guy kwa sababu ana alama. Ana alama wangapi? Mwenye ana alama kwa ashapigwa na jiwe.
Lakini hiyo itasaidia just in case akipatikana.
Marafiki zangu mastaa wapi? Kuna rafiki star gani? Kwanza wengine ndio kwanza wamefurahi wanafanya pambe huko na yaani kama kuna mtu alikuwa anakandangano sasa hivi ndo anakatakata vipande vya chapati au mandazi. So who? I don't have any celebrity friend. If ukikumbuka story yangu, kuna hata nataka niwe maarufu. Wanahisi mimi najiamini sana. Na kujiamini sio kuringa, my friend. Kujiamini tu ni kujihisi kwamba huna sababu ya kulinganishwa na wengine. I'm just me. So who they are, they are self. Yaani waniombe mimi followers. Wow, waliniombe yani kwamba waliacha zamani kati naanza moja leo ndo wanirudishie watu. We. They are happy clapping like this. All celebrities kama wanaujua. Mbona some they know? They are no, they know. Kwanza kabla kuja social. Mpaka unaona nakuja hivi social myself, eh. You need to know I try. I try. I talk to people I believe they can help me. Jamani, simu zinaibiwa na watu mimi sijui. Na stress. Operation Komboa Familia. Unataka nikaende kwa Mwamposa kwenye Operation Komboa Familia, akaunti yangu itarudi? Ninasali kweli, lakini Mwamposa arudishe akaunti jamani, sio IT, ni mtu wa Mungu, ni nabii. Tuweni na akiba. Nimeamua niende kwenye Operation Komboa Familia nikakomboa akaunti. Okay guys, if I want to be honest with you, I'm so stressed. Very desperate. It's not easy. It's not easy to just live without something umekizoea. Imagine ukimpoteza tu mpenzi wako ambaye unamwona baba anaweza kaa yuko pale na mtu anapumua anapata. Imagine mimi nipoteza mpenzi, marafiki, mdada wa kazi na account. I just feel like killing myself. That's it. Just feel like I want to die. Like, yo, it's hard. Everything is hard. Very fucking hard. Yo. Jesus Christ. Ni ngumu. Mi sijazoea kuroga Maureen. I wish and ningekuwa na hiyo faith na imani ya ushirikina kweli, mimi nilikuwa naenda kumroga huyo mwizi. Wewe sio wa kwanza. Almost everybody tell me that, but I don't believe kama naweza nikamroga eti ndo akanirudishia simu yangu. Yaani nikimroga ndo. No, I don't think so. Mtu akiamua kufanyia ubaya anakufanyia. It's not about. Nasoma comment zenu, niko very sad. Very sad, very very. Minja ananiambia ananipa siku 3 itarudi. You might be an angel. Thank you. I appreciate it. Just really give me. Imeni encourage mpaka nimejikuta siku 3 itarudi. Okay, let's see. Because it has 3 days already. I don't have access to my account, so yeah. Thank you, Joe. Finest. Zuma Dako. Zuma, unaweza kuwa unarudi. Unataka chapati? Yeah, you can get your phone and I can just be serious and if someone who can help you. I'm trying, Hannah Amigo. It's not easy as people think, but it's very hard for people to understand what I'm going through right now. And especially like I portray myself as a crazy person and the world don't have feelings. People believe that. Lakini na hisia, naumia na naweza kusema nachokipitia mtu yote angeweza kukipitia ni wa kupongezwa. It's very hard. Mpaka naweza nikasema nashukuru, sijui Mungu anaona nini, ila mdada ameondoka kama 2 weeks then I just this happened. So ningekuwa siku na mwanangu mimi ningejiua. So kuna muda nikimwaza mwanangu na I'm like, gift, you have somebody who wants you. It's not about account, it's not about what you lost, it's not about people hate you, it's not about people wataki kukuona, it's about you have kid there, she look at you as mfano. So unajikuta yeah, mimi ni mama, so let me be just home and continue. Ukirudi kuna ule muda wa kuingia Insta, sasa unataka kuingia Instagram, your account is not there, my friend. The emotional feelings coming back, unaanza kujikuta tena hivi, mimi nitaishije?
Naanza kwenda kwa tena malaya, nitaanza tena kudanga. Eh, Mungu, mababa mimi wababa bado wapo, wanaongea na simu hapa. Bado wapo. Sio shakufa na corona jamani. Why would I do this life? Music. And the so bad thing is my YouTube handler alinipigia pia, mtu ambaye ana handle account zangu za muziki. The hacker is still going there, anatafuta jinsi ya kupata email na kutoa hela kwenye account zangu za YouTube. I'm like, hii ilikuwa ni wizi wa simu au mtu anataka kuniibia mimi, yani uniibe mimi na maisha yangu. Like bro, what is going on, bro? Can you just let me be and just have the phone? Ah. No, baby girl, I feel lonely. You know, Instagram is the only friend I have. Like you people, it doesn't matter how you put me. Like, kuna muda mnaweza mkanisema tu, kuna muda mkanisifia, kuna muda mkaniponda, kuna muda mkanipa moyo, lakini this account is the only friend I have. Only. I'm not living with my parents. I don't even remember the last time I slept with my mom. I remember the last time I slept with my account. It was Friday. So don't tell me like I can't commit suicide. Ukiongelea Instagram kwangu mimi, imenipa umaarufu, imenipa watu, imenipa heshima, let's say, imenipa hela. And I'm still continue doing my business in Instagram and I get paid. So right now, I'm so stressed. Very. Yani si wish mtu yoyote apitie kupitia. Yani, it's only my fame can make me being there. So it's like I need my everything back. I really need it. I really need it. And I'm still continue working on it. So it's just you people can help me. Sababu nye bana, mwezi mwezi mwezi. So it's just like I need your support mostly. Like you just don't know yourself. Mimi kama kuna mtu mzee mkakutana naye au watu wengi wanaonijua wanakutanaga na mimi like Gigi, hi, and I always pray hi, how are you? I'm your follower, I like you, and we're gonna end up in having fun, being together in club, enjoy, because I don't have friends than my fans. So just I think I've been lost everything. I lost my dad. I lost my baby daddy. Japo is alive. I lost everything. I just need my account because that is the only thing can encourage me, can push me forward, can make my daughter survive, can make me go anywhere. That's it. And people don't have to take it like kama masiara or a joke. I'm really in pain, broski. I am a star, yes. And I don't have rights kwamba kwa nini mtu aje kwenye maisha yangu and you want to take my life. Like kama mtu kuchukua, that means they want to take my life. They want to kill me. They don't want me to be seen. So you don't use the account, you don't do anything with it, you can't change it. Why would you take it? You already take the phone. Whoever send it thief to take my phone, jamani, mwambie basi arudishe account, kwa sababu haitumii, and it's not like I can get back to my account like that. It's not easy. Like they change everything. It's not, I can't get access to it. So I need my things back. And I'm not ashamed to cry over here because like, yeah, I'm really in pain. You need to know this. This is f***ed up. This is Saying like I didn't do anything to anybody. And katika miaka najaribu kuwa very polite to people. In these years, I wish I could be that person people will think I am. And you get that person back, 'cause yo, no mercy to anybody. 'Cause yani nikija nika find out kama huyu mwizi alikuwa anahusika na mtu yote karibu yangu, au eti mtu alimtuma au mtu alifanya hivi for on purpose on their own benefits. My brother, I'm gonna die with you. Yeah, I'm gonna die with you. Period. How can you put a two factor on someone's account? Yani unajua kila mtu ana nini? Account yangu unajua za kuingia mtu ameweka two factor, sijui namba, sijui hiyo two factor inaitwa wapi. I try to talk to Instagram and everybody, they like, it's not easy to believe a scammer. It's not easy to believe people. So they are like, give us time, give us time, give us time, give us time. Aya, nimepambana nimepata akaunti ya mwanangu kwa sababu mwanangu anahitimu mwaka huu, nataka basi at least nipost hata picha zake on social, so hata people wakapiga makofi like, yeah, she has been there for a baby at least. But this person wanna make me look like a stupid someone doesn't really live the life I was just there. No, bro, give him access and to show the world. Yes, really, Gertrude, he changed everything, everything. Oh, I need my accounts back. Just take the phone, bro. When's